I did the name search about the land. Ikaniletea Gabriel Kioko. Who is he yet? You told me that the land is yours.
Nikikwambia bwanangu alikufa 3 years ago. Again, watoto wangu bado wanahitaji school fees, wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa. Mi mwenyewe ninakaa nimechakaa.
Ngoja nikuulize, mimi nimeaga ama niko uhai?
TV ameweka vitu zake. Baba Mwende, hakuna kitu kama hiyo.
Tunukiwa ni nani kwanza?
Samaritan, mbona ukai kama jina yako? Mimi Good Samaritan namjua kwa Bible. Mimi natunukiwa ni watu wa kusaidiana, ni okoa jahazi. Najua kuokoa jahazi.
Mnaokoa jahazi gani? Unajua?
Mambo pande ile ng'ambo ya kitanda, mimi nilikuwa nimekaukiwa kabisa, dry spell. Unajua dry spell?
Najua hiyo.
Nilikuwa pambaya. Siwezi enda kuchukua kijana wenyewe nimwambie straight away. Lazima nimwambie kuwa comfortable. Mzee alikufa.
Saseni, saseni my safeguarding family around the world. I hope mko salama. Karibuni sana katika hii video ya siku ya leo. Leo tunataka kutembea kwa Director Samaritan ambaye ako katika Eastern TV. Jamaa pia anafanya kazi mzuri sana, pia ni kama Director J, supporting families, anasaidia sana sana. A wonderful guy ambaye anajituma sana. So anyway, hapa kimeumana kabisa kwa huyu madam ambaye anaitwa Florence, a lady ambaye ameolewa for 17 years. Imagine amejichanganya. Of course, this is what I've been asking families wachunge sana kuhusu issues to do with distance relationship. Ni shida, ni shida watu wangu. Kama umeoa, kama umeolewa, hakikisha ya kwamba you don't stay too far away from your husband. Don't stay too far away from your wife. Why? Kwa sababu gani? Kwa sababu distance is a killer. Definitely, huyu mama ameweza kujipata katika area mbaya ambaye amekuwa anasema amekuwa na dry spell mbaya sana, and hiyo dry spell imemfanya afanye tabia mbaya, and after 17 years of marriage pamoja na mzee wake huyu ambaye amemuona hapo katika hiyo video intro. He's a businessman, anaondoka anatembea, tunasikia anaenda Canada, anaenda Uganda, anafanya kazi, ofisi zake ziko Mlolongo huko Nairobi CBD, na mama pale ndiye anasimamia biashara zake. Lakini huyu demu anasema amewekwa kwa dry spell sana na bwana yake ambaye anatembea all over the place. Anadai ya kwamba ameweza kuongelesha bwana yake, lakini bwana yake huwa hasikilizi madai yake, huwa hasikilizi and he's not paying attention to her needs. So mwanamke ikawa dry spell imemzidia sana, and instead of kujaribu kutafuta a beautiful way of how to offset hiyo mambo by speaking to counselors, watu kama pastors, wazazi, very good confidant ama friends, yeye aliona ajisaidie, and in one of the biashara ambazo yeye anasimamia za bwana yake, kulingana na vile aliambia Mr. Samaritan hapa, akakutana na jamaa ambaye alikuwa anamfanyia supply ya materials na nini, kwa sababu as per now wanajenga nyumba za kukodesha rentals, na imagine zimefika fourth floor, wanataka kwenda juu, na sasa inaonekana kama kimeumana hapa. Huyu mama anaitwa Mama Mwende and of course ameolewa na Baba Mwende na wako na watoto wengine wawili, so they have three children. But sasa huyu mama Mwende ambaye anaitwa Florence anasema wakati bwana yake alienda for so long na fanyii mapenzi mpaka anakuwa na dry spell kubwa sana. So definitely what alifanya wakati bwana yake akiwa hayuko, akakutana na best ambaye anamfanyia kusupply materials nini, na pia hata yeye ni mtu anajituma, kuna biashara zake kama bwana yake, and one thing led to another, na wakajikuta sasa wako katika mahusiano ya ngono, na yeye ndiye alikuwa anasema hapo ilikuwa tu ni, na ikasemekana akasema amuite Tunukiwa. Eventually amekuja kusema yeye pia ni jamaa wa kwa jahazi, na eti kwa sababu bwana wake of course hakuwa anamfanyia conjugal rights, manake he's all over the place and he's never around. Ikawa huyu jamaa Tunukiwa ambaye anamuita pia kwa jahazi ilikuwa tu ni ya kuja kusaidia hizo area za bedroom ambazo bwana yake alikuwa hamfanyii. So watu wangu, huyu madamu sasa baadaye of course bwana yake amekuja akapatikana kwamba amekuwa akicheat wakati alifanyiwa sanitization.
Sasa amejaribu kuomba bwana wake warudiane, bwana wake inaonekana kama ako na roho ngumu, hiyo mambo imemshinda kwa sababu huyu mwanamke naye amekataa kusema Tunukiwa ni nani. So huyu mwanamke amekataa kabisa kusema Tunukiwa ni nani, na amesema hatapatiana namba yake, maanake hataki huyu Tunukiwa apigiwe. I suppose anaogopa ya kwamba huyu Tunukiwa akikuja, Tunukiwa pia atakuja kujua ya kwamba mambo imechemka. Kwa sababu gani? Kwa sababu huyu mama hata yeye pia sijui ni mama wa namna gani, alikufisha bwana yake. According to vile umesikia kale ka video pale, aliambiwa Tunukiwa ya kwamba bwana yake alikufa 3 years ago. Kwa hivyo Tunukiwa hapa amekuwa akichezewa game. So Tunukiwa hapa amekuwa akitumiwa na huyu mama ili aweze kumsatisfy kimapenzi, kwa sababu mwanamke anasema bwana yake is never available to fulfill his desires za conjugal rights. So jamaa pia amekuwa aliingizwa box by kuambiwa bwana huyu mwanamke alikufa so that it yakuwe comfortable. What a shame. Wewe kama bibi ya mtu, kama mama ambaye ako na watoto watatu, unawezaje kuua bwana yako akiwa uhai for the purposes of sex? And it is illegal sex. Unajua unafanya immorality, unajua unafanya sexual immorality, adultery. What a shame. Siku hizi wamama wa siku hizi sijui what is going on, because definitely it's wrong for her to have done that. Hata afadhali angemwambia huyu jamaa ako na bwana, lakini bwana hamsaidii, na amwambie vile mambo iko, jamaa akikubali akubali. Alternatively, we do not ourselves condone hii mambo ya uchafu kama hii, especially kwa watu ambao wameoana. Mtu ameolewa, unafaa kuangalia, because if this woman angekuwa ame-exhaust all the areas, kama kuongea na wazazi, kuongea na pastors, kuongea na confidants, close friends, then tungesema amefanya kila kitu, but it looks like yeye ni wale wanawake tu ambaye wako na tamaa. And I'm not judging her because definitely she has not said anywhere ambaye ame-exhaust all avenues, and thereafter she ended up becoming desperate and she did what she did. Yeye ametumia uongo sana sana mpaka kudanganya Tunukiwa to a point that Tunukiwa ameingia box na ikawa mama ameanza kuwa anapata whatever she wants to get through lying, and that is not correct. So watu wangu wale sasa watu hapa wanaendelea kuumia ni Mwende. Mwende, imagine ako form 2 na saizi hayuko shule. Kwa sababu gani? Kwa sababu mama yake alifanya upuzi na ujinga. Sasa baba yake naye amekasirika, hataki kulipa school fees. Again, baba yake hapa anafaa kuwa baba ambaye anaelewa what is going on. Mwende hana makosa, watoto wako hawana makosa. Kama bibi yako ni mshenzi na aliona hawezi kungojea dry spell, amesema dry spell imemzidi sana mpaka anaenda kulala huko nje na watu. Usipunish watoto kwa sababu ya hiyo, punish your wife. Sasa hii kitu inaonekana hapa mama Mwende kimemramba, ameambiwa hana hata anything, mashamba zote. Tafadhali ni watume huko kwa Eastern TV mwende muwatch hii video yote hapo, nitaweka link hapo. Please support also Eastern TV kama huja support. It's a channel that supports families and definitely tumeweza kutumia hii video yao ili muweze kuunderstand. I think wako na video tatu za hii story, so unaweza kwenda muangalie the first and the third. It's a very sad story of this woman who had a very good marriage and a relationship and a family. Now she's ruined it. Katika hii video ya mwisho wameachana hapo na bwana yake, wametukanana, wamefanyana threats, but wale watu saizi wanaumia ni watoto. Mwende already ako outside school and definitely wale wengine wana feel hiyo presence ya watoto, baba hayuko na nini. For what? Unaumiza watoto wako wewe kama mama ya hao watoto kwa sababu ya sex. What a shame. What a shame. Na wewe kama baba, why are you punishing your own children because of your wife irresponsibility, your wife, upuzi ya your wife? You know, it's wrong. Vitu kama hizi ndizo tunaongelesha familia, tunaambia familia, please, can we think before we start doing behaviors kama hizi? Sasa this is another good family that was there na imewaramba. However, mimi nikiangalia kwa Samaritan, I think huyu jamaa hata yeye kama angechunguzwa vizuri, because phone yake ile iliangaliwa ilikuwa ni brick phone, haikuwa na mambo mingi, na alikataa iangaliwe WhatsApp.
I think hata huyu mzee Baba Mwende akiangaliwa hata yeye, I think hata yeye ana cheat, and that is why he was very adamant. Ukiangalia hizo video kwa Eastern TV utaona alikuwa amesema yeye hataki WhatsApp zake ziangaliwe, hataki video, messages zake ziangaliwe. Kwa hivyo ni kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu anajua hata yeye amekuwa akicheza huko nje. It's only that yeye hakupatikana, alikuwa na hiyo simu moja ambaye haikuwa na WhatsApp na haikuwa na mambo mengi. It's not a very good smartphone, it's a very poor smartphone. But of course Mama Mwende bibi yake akawa yeye, of course simu yake ndio ilipatikana na akapatikana na hiyo mambo. So what I think this guy is also cheating. It's only that hakupatikana hivyo. But of course hapa ule mtu inaonekana kama sasa anaendelea kuwa na worries ama concerns ni Mama Mwende, because apparently biashara zote, ploti zote, mashamba zote ziko na jina ya Baba Mwende na Mwende. So Florence hapa amebaki akilia akisema hii issue itaendelea kotini. But all this because of what? And that is why alikuwa anafanya mashamba search ili aweze kujua shamba imeandikwa na nani, kwa wale ambaye mtaweza kuenda huko kuona huko kwa Eastern TV. Anyway, it's another sad story that ends wrong, na ina end wrong kwa sababu sasa watoto wamebaki desperate. Sasa watakuwa either watalelewa separate, baba na mama wakiwa separate for something that is wrong, kwa sababu sex sio kitu ya kufanya watu wakosane. You can work out these things, and so sad. Anyway, watu wangu, semeni vile mnaona kuhusu hii video. Please do not forget to subscribe, share this video and message, and I will see you very soon in our next video.